Washington bado inang'ang'ania kufanyiwa malipo na Ukraine. Washington inatarajiwa kufidiwa na Kiev kwa uwekezaji ambao imefanya katika mzozo katika kipindi cha miaka 3. Na hii ni kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Michael Waltz, ambaye ameliambia shirika la habari la Fox News Jumapili. Alisema kuwa kulipa watu wa Marekani itakuwa njia bora kwa nchi hiyo kuhakikisha msaada unaoendelea katika siku zijazo. Matamshi ya Waltz yalikuja baada ya kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuripotiwa kukataa kulipa fidia yoyote, lakini pia kutia saini hati inayotoa haki za Wamarekani kwa asilimia 50 ya hifadhi ya madini ya baadaye ya nchi yake, akidaiwa kutafuta mpango bora zaidi. Rais wa Marekani Donald Trump hivi majuzi amedai kwamba anahitaji ardhi adimu yenye thamani ya dola bilioni 500 kutoka kwa Ukraine badala ya kile anachokisikia kuwa zaidi ya dola bilioni 300 ambazo Washington imetoa kwa Kiev katika aina mbalimbali za misaada, huku kukiwa na mzozo kati yake na Moscow. Watu wa Marekani wanastahili kulipwa, wanastahili kuwa na aina fulani ya malipo kwa mabilioni ambayo yamewekeza katika vita hivi, Waltz alisema siku ya Jumapili. Siwezi kufikiria kitu chochote ambacho kingefanya watu wa Amerika kufurahia zaidi na uwekezaji wa siku zijazo kuliko ikiwa tungeweza kuwa katika ushirika na kuwafanya watu wa Amerika kuwa wakamilifu. Lazima tulipwe fedha zetu, lakini pia lazima Wamarekani waone kwamba uwekezaji wao umewalipa, amesema Bwana Waltz. Hata hivyo, rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anadai kwamba moja kati ya maeneo ambayo hakuwahi kusaini na Marekani ni namna ya kulipishwa haraka haraka kama ambavyo rais wa sasa Bwana Donald Trump anataka, kwa maana alipwe fidia ya ardhi, hasa madini yaliyokuwepo katika taifa hilo. Lakini Zelensky amemwambia Donald Trump kwamba maeneo yote ambayo yana madini ambayo anayahitaji yapo katika milki ya Urusi, na hivyo ikiwa ataweza kupambana na Urusi basi achukue tu maeneo hayo. Mshauri mkuu aliongeza kuwa Zelensky ingekuwa busara sana kuingia katika makubaliano hayo na Marekani. Zelensky hapo awali alisema kwamba anataka kuanzisha ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote mbili badala ya kukabidhi tu maliasili za Ukraine. Wakati huo huo, waziri mkuu wake Denis Shmyhal amependekeza kuipatia EU ufikiaji wa rasilimali za Ukraine badala ya ushirikiano na Kiev na uwekezaji katika ujenzi mpya wa nchi hiyo. Waltz pia alidai kuwa Marekani imebeba mzigo mkubwa wa misaada ya kijeshi na kifedha ya magharibi kwa Kiev. Rasmi, bunge la Marekani limeidhinisha takribani dola bilioni 175 kwa Ukraine tangu mwaka 2022, ingawa sehemu kubwa ya ufadhili huo imekwenda katika viwanda vya Marekani na shughuli za serikali zinazohusiana na mzozo huo. Kulingana na taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia ya Ujerumani, inadai kufikia Oktoba mwaka 2024, Marekani ilikuwa imeipatia Ukraine takribani dola bilioni 92 na usaidizi wa kifedha na kijeshi, huku mataifa ya Umoja wa Ulaya na Uingereza yakitenga dola bilioni 131 kwa pamoja. Ripoti ya Jukwaa la Kiuchumi la Dunia la mwaka 2024 kwa upande wake limebainisha kuwa Ukraine ina uwezo mkubwa kama msambazaji mkuu wa kimataifa wa malighafi muhimu kwa ulinzi, teknolojia ya juu na sekta ya nishati ya kijani. Nchi ina hifadhi kubwa zaidi ya titani na lithium barani Ulaya, ingawa hizi hazijaainishwa kama vitu adimu kwa ardhi. Zelensky hapo awali alikiri kwamba sehemu kubwa ya eneo lenye utajiri wa madini la Ukraine sasa liko chini ya mamlaka ya Urusi. Kulingana na Forbes, karibia dola trilioni 7 za utajiri wa madini wa zamani wa Ukraine uko katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Luhansk ambazo zimejiunga na Urusi tangu mwaka 2022. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utaweza kuyafahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.